Miradi ya umeme tunaiona, miradi ya maji inafika, ya barabara, elimu, afya, lakini kero zao nyingi zilikuwa zinaelekeza viongozi wa vijiji hawasimamii ipasavyo maendeleo ya wananchi, uuzwaji holela wa ardhi za vijiji, kutokuwa na mikutano kwa mujibu wa sheria za vijiji, mikutano ya serikali ya vijiji, mikutano ya wananchi. Sisi tulikuwa tunawaambia maeneo mengi viongozi hao wametimiza wajibu wao, maeneo machache hawakutimiza, tupeni ridhaa, tutawapata wengine watatimiza hayo ambayo mnayataka. Namshukuru Mungu kwamba wananchi walituelewa, na ndio maana katika kata yetu ya Namasakata vijiji 5 kati ya 6 CCM imeshinda. Nawapongeza sana wananchi hao. Na kijiji kimoja tulichopoteza, sababu zake zinajulikana. Changamoto zilikuwa ni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliwapata wagombea ambao hawakubaliki kwa wananchi, na hilo tumeshajifunza, tutalifanyia kazi katika kipindi kijacho. Kadhalika kwenye vitongoji, tumeshinda vitongoji 43 kati ya vitongoji 50. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa ambao umetokana na Chama cha Mapinduzi kukubalika. Sasa leo tumewapata viongozi wetu hawa, lazima tuwaagize, tuwaelekeze namna nzuri ya kuendesha vijiji vyao, ya kusimamia maendeleo. Na ndio maana katika mkutano wangu leo nilitoa maelekezo, nataka tukutane viongozi wa chama na watendaji wetu wa serikali, kwa sababu chama hiki tunafanya kazi moja ya kuwaletea wananchi maendeleo. Tunabadilisha badilisha kidogo.